Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jamani, sisi ndo mabingwa, sisi ndo Simba, sisi ndo wakali wa nchi ya Tanzania, ndo wachezaji, lakini ndo timu pekee ambayo tumeweza kutoa ubingwa zaidi ya mara 4 mfululizo. I mean, tumefanya zaidi ya mara 4. Yanga popote pale unapopatikana inabidi uweze kulitambua hilo. Ninaulizwa leo tuamke saa ngapi? Ati Simba Sports Club Tanzania. Mwana HAS Bilioni ni ujumbe mzito ambao MOO DEWJI ameusogeza kwa ajili yako. Najua kuna vingi ambavyo hapa ameviongea na mimi sina budi kuweza kukujuza vyote, lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kututembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye jumbe kubwa kali ambazo MOO DEWJI ameziweka muda mfupi uliopita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Bilioni, jana ilikuwa ni siku ya ushindi, siku ya furaha kwa wanasimba, watu wa Msimbazi. Unaambiwa wote furaha siku ya jana ilikuwa haielezeki. Na moja kwa moja kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, MOO DEWJI amezungumza mambo mengi sana mara baada ya siku ya jana kuibuka washindi wa magoli 4-0, ambapo unaambiwa timu ya Simba Sports Club ilipokuwa inakitwanga katika uwanja wa Mkapa, lakini pia ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wamejiandaa kuweza kulipokea kombe ikiwa ndo mabingwa wa msimu huu na ni mara 4 mfululizo. Jana wakawa wameiandika pia historia kuweza kukitwaa pia kikombe hicho kwa mara ya 4. Kwa wale ambao huenda kupata nafasi ya kuweza kufahamu kabisa, MOO DEWJI anatuambia kwamba half time ya kwanza tuliwalaza 2-0, na sisi tuliweza kudhihirisha hilo ya kwamba Simba sio timu ya kinyonge. Lakini pia baadaye mpaka mechi inakuja kumalizika tukawa tumeongeza tena mengine mawili, jambo ambalo lilifanya sisi kuweza kutimiza magoli 4-0. Lakini kama itoshi, pia Simba tunaendelea kujikita katika historia mpya zaidi, ambapo naambiwa kawaida yetu sisi ni ushindi, na of course tumemaliza msimu na ushindi, na MOO DEWJI anakuambia VPL ndani ya Simba ni nguvu moja tu, hakuna kingine. Lakini pia MOO DEWJI anauliza swali zito kwa wana Simba, jamani wana Simba, leo tuamke saa ngapi? Ama tuwaagize watuletee vitu vyote ndani? Ni masuala ambayo yanaendelea of course kwenye mitandao ya kijamii na nimepata ya time ya kuweza kuyasoma, MOO DEWJI akiwa ameyasogeza kwa kutumia akaunti yake ya Instagram. Leo hii pia mwana HAS Bilioni katika kuendeleza swala la kusherehekea ushindi na kuweza kuibuka kama mabingwa wa msimu huu, MOO DEWJI aliweza kupostia pia picha ya mtu ambaye alikuwa amejichora. Kwanza ameiweka picha MOO DEWJI, lakini mara baada ya kuweza kuichora baadaye kichwani pia akawa ameweka rangi mbili, kama tunavyofahamu ya kwamba Simba wanatumia rangi nyekundu na rangi nyeupe. So alichokifanya akaiweka picha MOO DEWJI na baadaye pia akaichora rangi nyekundu kichwani mwake, na ukitazama vizuri una uwezo kuziona hizi rangi zote kwa pamoja. Anaonekana MOO DEWJI, then anaonekana picha yenye rangi nyekundu. Lakini pia MOO DEWJI aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Simba ameunguruma sasa. Hongereni sana wana Simba wote kwa ushindi wa mwisho kabla kubeba kombe. Hakika tunajivunia sana na sisi ni nguvu moja. Hashtag VPL. Lakini Simba is roaring. Congrats to our Simba players for this massive win before carrying the trophy. We are very proud Simba fans. Na akawa ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia zikamiminika comment zaidi ya 500 kuweza kumsapoti na kuweza pia kutoa maoni yao kwa kile ambacho wao walikuwa wamekifanikisha. Unaambiwa MOO DEWJI mbwembwe haziishi, na kama unavyofahamu siku zote ushindi ukipatikana kwako ni lazima na wewe pia furaha iweze kupita maelezo. Ametupostia pia bwana akiwa amelishikilia kombe. Ameposti tena bwana huku anasema alhamdulillah.
Tumekuwa ni mabingwa wa VPL and this is back to back, double back to back. Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, bwana, wakaja watu zaidi ya 697 wanamwambia MOODEWJI, unastahili baba, ulichokifanya ni noma. Nimepata comment mpaka ya Mohamed Hussein, nadhani tunamfahamu, lakini pia nimeweza kuipata comment ya watu wengine hapa ambao wamejitokeza. Kwa mfano amekuja Jimmy Kidoti akaandika ujumbe wake mzito sana, lakini pia Mohamed David amekuja akaandika ujumbe mzito sana na anasema bwana, mabosi siku zote huwa ndio watu ambao wanabebaga UEFA na huaga hawanaga mambo mengine ya kawaida kawaida ya ajabu ajabu. Wao kazi yao ni kutungua na kubeba makombe mazito ambayo yanakuwa yanajitokeza. Lakini pia MOODEWJI sasa hivi ndo akawa amekuja kuliamsha wakati watu bado wamelala, yeye amekuja. Kuna kale kamsemo kanasema amkeni, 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 naona ndo ambako ameanza nako leo. Anakuambia hivi, mabingwa hey, leo tuamke saa ngapi? Akaweka alama pia ya emoji ya Simba na baadaye akawa amewatagi mpaka Simba wenyewe ambao ndo mabingwa alokuwa anawauliza tuamke saa ngapi, na then baadaye pia akatugongea na Kiingereza akasema hivi, champions what time do we wake up today? Sasa hapa kuna mtu amekuja akairudisha kwa lugha ya Kiswahili mara baada ya kusema mabingwa na namna ambavyo ilikuwa imeitwa mabingwa hey! Na huyu jamaa akasema champions hey! So ilikuwa ni moja wapo ya kuonesha kwamba watu wana enjoy ushindi wa timu ya Simba siku ya jana kuweza kutoa ubingwa. Lakini pia MOODEWJI anakuambia kwamba hii hapa ni double back to back, double back to back, akimaanisha kwamba kwa upande wa Simba najua tunatambua rekodi ambayo tayari imeshaiweka. Wameshatoa ushindi kwa kipindi cha nyuma, lakini pia leo hii naona pia wameweza kutandika huu ushindi na wamebeba nao pia. Nimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba bado wao ni wakali kwenye engo hizo. Watu wa Yanga najua mko hapa na mnasikiliza pia, nyie ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa mkifanya vizuri, lakini kwa upande wa mashabiki pia najua nyie ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri sana, yani huwaga mnasimama na timu yenu ya Yanga sana. Hebu tuambieni hivi Simba iki walichokifanya walikuwa wanastahili kupongezwa kwa kiasi gani? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana HAS BILLION, kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na update hizi. Of course MOODEWJI amezungumza hivyo, upande wa HAJI_MANARA pia tutajua baadaye atakuwa amezungumzaje, lakini pia upande wa CEO namzungumzia mrembo wetu kabisa wa Simba Sports Club, tutamsikiliza pia na yeye atazungumza nini kuhusiana na ubingwa. Cha kufanya make sure umekuwa ni sehemu ya HAS BILLION kwa kusubscribe, kubonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.